Hivi karibuni bidhaa zote zinazoingia na kuagizwa nchini Kenya kwa ajili ya matumizi ya nyumbani au kwa biashara zitalipishwa ushuru utakaofanya bei ya bidhaa hizo kuongezeka maradufu kwa mnunuzi wa kawaida. Hii inafuatia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi kutia saini sheria ya fedha mwaka wa 2013 itakayoongeza kiwango cha ushuru kwa asilimia 1.5 ya thamani ya bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi.
Iwapo ulidhani ushuru unaotozwa ni wa kiwango cha juu, basi tafakari tena, kwani sasa itakubidi kuingia mfukoni hata zaidi. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini sheria ya fedha 2013 itakayoongoza kiwango cha ushuru kwa asilimia 1.5 kwa bidhaa zote zinazoagizwa kutoka nchi za nje. Hatua hii imekashifiwa na wafanyi biashara ambao wanasema huenda biashara zao zikakwama kutokana na ongezeko la bei za bidhaa kwa mwananchi wa kawaida. Usisahau pia kwamba asilimia 60 ya bidhaa zinazotumika nchini huagizwa kutoka mataifa ya kigeni.
All goods. He did not go into detail saying which kind of goods. He said all imported goods.
Simon Kanja ni mfanyibiashara wa vipakatalishi humu jijini Nairobi. Biashara hii ameifanya kwa muda wa miaka 3. Hata hivyo, anasema hatua aliyoichukua rais ni pigo kubwa, kwani tayari wanalipa ushuru wa asilimia 16. Anahisi kuwa nyongeza mpya ya ushuru huenda ikasambaratisha biashara yake ambayo hutegemea sana bidhaa kutoka nje.
Ijapokuwa hatujaongeza bei, lakini sasa ile hali ya VAT, kama kitu ulikuwa unanunua, customer alikuwa ananunua 30,000, imepanda sasa inakuwa karibu 36,000.
Bado haijabainika kiwango cha ushuru kitakachotozwa bidhaa nyingine kama vile mchele, maziwa ya unga ya watoto wachanga, mbolea na kadhalika.
Uangalie zile zitakuwa exempt na zile zinaweza toshwa ushuru.
Vitu yenye matajiri na wale watu walio na pesa wananunua, hiyo VAT iwe juu, ndio kila mtu wa Mkenya wa kawaida aweze kununua vitu hizi za kila siku za kutumia.
Japo bidhaa zinazozalishwa humu nchini hazitaathirika kutokana na ushuru huo, huenda wakulima wakapata pigo, kwani mbolea nyingi zinazonunuliwa humu nchini huagizwa kutoka mataifa ya kigeni. Aidha, hatua hii ya kuongeza ushuru ni mojawapo ya harakati za serikali za kusaka fedha za kufadhili ujenzi wa reli ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kupitia reli kutoka bandari ya Mombasa na Lamu na pia kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.